Kibra muko? Nataka muive kwa sababu ili Ruto aone ya kwamba tuko serious Wednesday. Wana Kibra muko? Unajua hapa ndio Defense Force ilianza. Hata kama tunajifanya eti sisi ni watu wa Eastland, hapana, tuwezi pita Kibra. Ule mtu anasema Eastland anaweza pita Kibra, hiyo ni uongo. Kibra walikubali kukufa zamani, wanangoja tu siku. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa mimi kitu ya kwanza nikikuja hapa nilikuwa lazima nipigie mwenye bedroom Raila Amolo Odinga. Akaniambia nikifika hapa ni wasalamie. Mmechukua salamu yake? Mtu wa pili nimeongea na MP wenyu Oraro. Juu sitaki nipatikane hapa Orero. Nisipatikane hapa bila nini yake. Yeye pia amesema ni wasalamie. Mmekubali? Mtu ya tatu nimeongea na MCA wenyu pia amesema ameniambia nitume salamu yake. Mmechukua? Mimi kitu imefanya nikafika hapa, nilikuwa huko Kasarani. Nimekuwa bunge ya Kasarani, nikapata watu wa bunge wa Kasarani wameiva, hata walikuwa wanasema niambie baba ni maandamano yaanze kesho. Nikatoka hapo nikaenda Mathare, bunge ya Mathare leo. Wakaniambia watu wa Mathare wameniambia niambie baba maandamano ikuwe na shift. Maandamano ikuwe watu wanaanza saa 10 asubuhi wanamaliza saa 12, alafu iko watu wanaanza saa 12 mpaka saa 12 asubuhi. Wanabunge ria, wanabunge TV wakasema hii maandamano inafaa ikuwe na shift. Ni mko ready? Mko ready? Nataka nione kama mko ready. Mko ready? Wekeni ngumi juu ya ndio Ruto ajue tuko serious. Mko ready? Na mimi tumeona ya kwamba wanashinda wakiambia baba eti yo tutakushika, tutakufanyia, tutakuua. Mimi naambia Ruto na hao wabunge wake ya kwamba kama mjui kwa Raila Odinga, kujeni mimi mwenyewe niwapeleke. Mkimuua, wacha kumuua. Siku tutaona Raila Odinga ametoka kwa hiyo gari kama kuna damu, hiyo ndio siku Ruto ujue hata kama utakuwa na Lucifer na Gachagua State House, mtawacha hiyo State House mpatikane Uganda. Wanakamkunji muko? Raila Odinga sio kiongozi peke yake. Raila Odinga ni mesaya ya Wakenya. Sisi hatutakubali vile wakina Petro na wafuasi wa Yesu walikubali Yesu ashikwe. Raila Odinga tutakubali aguswe na mtu. Ni kweli si kweli? Lazima naambia baba, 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 umependa hii nchi ya kutosha. Wacha hiyo pendo yako, piga hiyo tu pendo yako kwanza, transfer kidogo, ili wakina Ruto watutambue. Ni kweli si kweli? Baba amelea vijana wengi. Baba uko na vijana wengi. Kubali tuende State House, wewe ukuwe nyuma, ule ataua uwe, lakini to make sure tumeingia hiyo State House. Ni kweli si kweli? Tunaambia vijana wa hapa, Raila Odinga apiganie yeye. Yeye alisa ako na pesa, anaweza nunua unga yake. Kalonzo anaweza nunua unga. Raila anatupigania ili hii nchi ikuwe mzuri kwa watoto wetu na watoto ambao tutakuja kukua nao baadaye. Ni kweli si kweli? Na mimi nimesema na narudia kwa Gachagua na Kindiki. Kindiki, enda utafute surgery ya sauti. Hiyo sauti yako sio sauti ya kutisha watu wa Raila Odinga bwana. Hiyo sauti huwezi ambia hata mpango wako wa kanda toe kitu mara ya pili. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tunaambia Kindiki hiyo sio sauti ya kututishia bwana, tafuta sauti nyingine. Kama Matiang'i alikuwa na sauti na tulimshinda, Saitoti alikuwa na sauti na tulimshinda, kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi naambia Gachagua, my friend, umeanza kujua kuvaa wiki mbili. Umejua kuvaa wiki mbili. Wewe sio kiwango ya Raila Odinga. Tunaambia vijana wa Kenya hii, tunajua iko polisi ambaye anaitwa sijui nani Kariuki, ule amepewa nini unit ya kuua vijana. Yeye ndiye ameua vijana huko nini huko nini sasa Ukambani. Yeye ndiye analead hiyo kikundi ambayo inaua vijana Nairobi na Nakuru na kila mahali. Tunasema ya kwamba mtaua yenye mtaua, Lakini tunaamini ya kwamba lazima Zakayo ashuke. Ni kweli si kweli? Niliona mnatuambia ya kwamba Raila achukue Winnie Junior na nani na Rosemary waende maandamano the same na Kalonzo. Mi pia nataka niambie Gachagua. Juzi nikikuja hapa Winnie Odinga ameniambia ako ready kuanza maandamano, lakini niulize hii swali. Nataka tuulize Gachagua. Tunataka tuulize Gachagua pia ya kwamba juzi ulienda kwa university ukaambia watoto wa university ya kwamba hakuna kazi Kenya, hao watu waende mjengo. Tunataka kabla Winnie na Junior waende maandamano, tunataka kuona Charlene Ruto watoto wako waanze mjengo. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si Winnie amekubali kwenda mjengo, mama amekubali kuja maandamano. Yeye pia tunataka mtoto wake na Charlene awache kukimbia na V8, tunataka tuone akikoroga. Ni kweli si kweli? So akina Gachagua na Ruto sisi wajinga. Na mimi nataka kusema hivi, my friend, na naambia vijana na watu wa Kibera wale wanasema eti oh, hao vijana ambao nimesikia hapa mtu akisimama anasema oh, hao vijana ni waizi, eti tuende maandamano na watu wangwana. My friend, Gachagua na Ruto walisema ya kwamba wasachukua shares. Ni kweli si kweli? Eti Kenya ni Kenya ya shares, ni kweli? Vijana wanatoka Dandora, Kibra, Mukuru, Mathare, Ruaraka, kama ni wangwana wanaenda peace kwa maandamano. Lakini wakifika hivi Gachagua wanapopiga tear gas, akiwapiga tear gas lazima watoke huku kama wao pia wamepata shares. Wanabunge ria, wanabunge TV. So hao vijana msiwalaumu, laumini Ruto na Gachagua wakiwapiga tear gas. Na mimi bado nasema vijana mkipigwa tear gas na watu wako na shares, nyinyi pia mtafute vile mnapata shares. Ni vile sijui vile mtapata hiyo shares, lakini najua mtatoka na shares. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa sababu hiyo ndio lugha Ruto na Gachagua watasikiza. Ni kweli si kweli? Hao watu si mapastors, lazima tuende na ujinga. Ni kweli si kweli? So msilaumu vijana. Mimi najua hao vijana ambao mimi ni ghetto president wao. Hao vijana ni wangwana, vijana ni wazuri. Ni vile wanapigwa tear gas, na wakipigwa tear gas wanakumbuka wana unga, wanakumbuka wana fare, lazima watafute vile wanarudi mtaa. Wanabunge ria, wanabunge TV, wanabunge tialala. So tunawaambia ya kwamba tutaenda na peace. Vijana wetu wako na peace, vijana wataenda na peace. In fact watabeba matawi, lakini Ruto na Gachagua na hiyo sauti ndogo inaitwa Kindiki wakijaribu kupiga vijana tear gas na wapige risasi, then mimi naambia vijana msiogope kutafuta fare ya kurudi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na mimi nasema hivi, nimeona wabunge wengine Wajaluo na inafanya zingine nalia Kutino Kajwang', nakumbuka Nyakoro Midiwo, hao wabunge sahii wa Nyanza, eti watu Wajaluo wanauliwa Sondomriu, alafu wengine wamewekwa na mchele na chapati kwa kona, wanakaa ni kama Ruto anakuja kwa matanga ya Wajaluo anawaua na anaenda na mchele na nini, eti Raymond Omollo eti ni PS. Kwani tumeona maministers wangapi? Tumeona maministers wangapi? Bwana, msitupime. Na mimi nasema iko wabunge wa Nyanza bado ni kama na report kwa Ruto. Mimi Gaucho ningekuwa MP, hiyo mchele watu wangekula. Ruto angekula hiyo mchele yake kama kwa ndege. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema niliona ndugu yangu Jalango last week nimepigwa eti yo Gaucho amejoin Ruto, Gaucho ameenda kwa Ruto. My friend, mimi kama si Raila Odinga singejulikana. Kama si Raila Odinga hakuna mtu angenijua. Juu mama yangu alikufa bila kutongozwa na mzee wa kijiji. Baba yangu alikufa bila kutongozwa na mtoto wa mwalimu wa primary. Leo Gaucho Raila Odinga amefanya naweza ongea mbele ya mapresidents na madeputy president wa Kenya hii. Kujoin Ruto saa hii ni kama kumeza dawa ya ukimwi na nguvu. Wanabunge ria, wanabunge TV. Mimi kitu kinanitenga na Raila Odinga ni kifo peke yake. Na mimi nasema nikikufa niende mbinguni na nione Ruto, nitaambia Mungu hapa si mbinguni, kwa sababu Raila Odinga amefanyiwa madharau mingi na anasamea. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Raila alifanyiwa madharau na Moi wakati walichukua serikali na Mwai Kibaki. Kibaki akasema wanyang'anywe hii nyumba. Raila alisema hapana, akaambia Kibaki hapana, Wachia mzee hiyo nyumba. Huyo ni Raila Odinga. Raila Odinga akaona Uhuru amekonda sana na kukufa, akasema wacha ni msalamini anone. Si Uhuru alinona? Uhuru alinona hakunona? Mimi unaniamini John Uda, kiongozi ya UDA nywele imeisha. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Moses Kuria amekonda hajakonda? Itumbi amekonda hajakonda? Sasa mimi Gaucho hii mwili niko nayo kwa opposition niende nikonde kwa serikali ya Ruto. My friend, wacheni kuniombea maombi kama hiyo. Kweli nyinyi hamnitakii. Lakini mimi naambia nyinyi wana Kibera, hii Kibera nilikuwa heartbeat ya siasa, lakini kwa watu wengine hapo wameanza kukua madoadoa. Nyinyi hamwezi kuwa maragwe, tutawatoa na nguvu. Hamwezi kuwa madoa, hamwezi kuwa nini, mtawatoa na nguvu. Ni kweli si kweli? Jana awajo luko zugawachi. Awajo luko zugawachi. Jothurwa nyisou kama ni Raila Odinga ni emomiyo Joluo nigi sei Kenya ka. Raila Odinga ni an awuok Migori kama iluongo ni Rongo. Wadhi e soko achiel gi jo Kisii miluongo ni Ndio Sir. Dak ni ser nyik jo Kisii dhi ok itairi. Nyachae noketo Joluo nego jo Kisii nego Joluo. Raila Odinga in 1992, 2002. Raila Odinga ni otugo gi wi Nyachae motieko Nyachae. Notieko koso kotieko? Notieko koso nokotieko? Kawuono Raila Odinga ni eri emomiyo Jaluo kata komere bato go chupa piny kila ng'ato stuka. Ni adieri koso miriambo? Adieri koso miriambo? Jaluo kata kogo nduru kamoro to kila ng'ato buok because of Raila Odinga. Raila Odinga mide ile bula la mika mejo moko laumuni. To unu to nyiewo radio winjo go mana kuonde ma mon ma chuor go tho odhi oter, odhi oter. My friend, nyakwa maku Raila Odinga ni adieri koso miriambo? Takwa mbunge wararo tich motiyo tich maber. Wabunge ma Nairobi ka kimoting'o Babu Owino Owino gini tiyo tich maber. Gima kwaji ni Raila Odinga ni ok onego nini ma mobilize ji. Wabunge, wa MCAs, tafadhali na women reps na nini, tafadhali una mamondo kawo jukumu mar mobilize ji. En adieri koso miriambo? Jalang'o naneno kanyo wacho niya, nojienda mondo odhi okonyi, nojienda lawyer kia Ruto dhi okonyi. My friend Jalang'o, wang'e ni nyingi en nying Jolang'o. Akoni ni Jalang'o, ka Ruto wuone momak gi sirikand Raila, omak motwe mosako dhero. Ikono mabus ni mondo odhi okwani ng'uono. Mabus mane Industrial Area Prison, ikono ni mondo owuog e prison odhi okwani ng'uono ne joma ni oko. Dong' mano ng'ama ofuwo? Jalang'o ni sani to Raila Odinga, Raila Odinga okwal dhogene, to wawuok wadhi manyo dhok gi ng'ani gorero gini, wawuok gi Babu Owino gini, gi Lawi gini, wamanyo tie dhok kaka owuotho. Then Jalang'o gik mbele to wacho ni hapana, ni luonge ni miye chak gi mtungi mondo oduognwago, to dhowa to okwal. Dong' mano ng'ama janeko? Dong' mano ng'ama janeko? Onge ng'ama ne Raila Odinga support mano Jalang'o. Onge ng'ama Raila Odinga notiyo gi pesa mano loka Jalang'o. Alafu kawuono ni eri noting'o sianda madongo dongo, no support godo Ruto. An awacho kama, jodalawa, Raila Odinga gima biro pogowago, Raila Odinga unity mar Joluo mokwongo en Raila Odinga. Unity mar Joluo mar ariyo en Raila Odinga. Unity mar adek en Gor Mahia. Adieri koso miriambo? Adieri koso miriambo? To tho manyalo nego Raila Odinga, kata tuo manyalo tuo Raila Odinga, tuo nonego tuo nago opogonago nus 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 kila ng'ato. En adieri koso miriambo? Tawacho ne joluowa ni Raila Odinga ka gimoro otime atima ni pap, chieng'ne ma Ruto nong'e ni kare Kenya ka ok en ga kenje. Dong' adieri? Jomage mabiro biro e maandamano? Aneno tu biro biro e maandamano? Wangapi watakuja kwa maandamano? Wangapi watakuja kwa maandamano? Nataka nione mikono yenu ndio watu wajue ukweli. Wangapi watakuja maandamano? Na mimi naomba vijana wote wa ghetto na Kenya mzima. Juzi nimekuwa Nakuru kama mliona, nilienda Nakuru. Ule gavana wa Nakuru alinitafuta kwa lodging zote. Nikaweka meeting kwa bunge wa Nakuru. Mliona vile nini maandamano ilikuwa Nakuru? Wameniambia hata Wednesday itakuwa balaa. Mimi nasema wale wanakuwa na wasiwasi na bunge ni watu wengine ambao wako ndani ya chama hapa, hawataki vijana wengine wakuje. Bunge la wananchi ni chama ambayo inasaidia Raila Odinga kwa sababu Youth League ya ODM imekufa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? So ni wengine tu wananionea wivu ndio wanaweka picha ya 2021 eti mimi nimeenda UDA. Wanaweka picha ya Mudavadi kama tuko kwa matanga ya Mudavadi eti nimeenda UDA. Hiyo kitu nilipea pressure. Mimi najua mtu akinipigia simu na pressure naweza kuwa na pressure.
Raila Odinga aliniambia, "Gaucho, lazima upigwe kwa sababu uko karibu na mimi. Lazima." Nikamwambia, "Baba, sasa ona kitu ameweka. Baba, hii kitu inaenda kuniua." Akaniambia, "Wacha wasiwasi. Wewe ni kijana yangu, ni sisi kuacha wewe." Na mimi nawaambia, mimi siwezi wacha Raila Amolo Odinga. Na vijana wa Kenya hii, mtu ako na interest ya kusaidia Wakenya ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nasema, na nasema bila kuogopa, ya kwamba bado Raila Odinga, baba, Joe Biden amepata president kama kuna miaka mingi kukuliko. Ni kweli si kweli? Ni kweli sio kweli? Kwa nani huwa anaambia Raila Odinga retire? Kama unataka Raila Odinga retire, ambia mama yako pia afanye nini? Aretire, awache baba ya? Si ni kweli? Si ni kweli? Lakini na encourage vijana, au vijana mnasema ni wabaya, tupateni town, kwa sababu hao pia wameleta vijana, wameleta mapolisi wabaya. Sasa ubaya tembee na ubaya, ubaya tembee na ubaya. So kama wakileta mapolisi ya kutuua, then vijana pia lazima wajipange. Lakini raundi hii mkiua kijana mmoja, sisi pia tutamalizana na polisi. Asante na Mungu awabariki.